Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya K.T.S inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na K.T.S. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
KASACO TV, we make it happen.
Wanapokutana watu wazito lazima kuwa kitu kizito.
Yes.
Sema tu ni kwamba unajua After All Brands niko na Avre and support Grand Music, the World Classic ni my brands, okay, kwenye camp.
Yeah. Yes. Yeah.
So tunapokutana sisi kama sisi lazima tunaongea kitu ambacho kinafanya muziki wetu tuupush.
Yes.
Unajua kama ni pesa za kupush muziki sisi tunazo. Kweli.
Hela ipo.
Hela ipo. Wewe unapush ipo kabisa.
Miamala ipo. Maokoto yapo.
Unapush muziki, hauhitaji kupewa yasema nitapata faida. Bado unapush.
Yeah.
Kwanza tujue maua yetu kwanza mabibi.
Hey, wapeni mabosi maua wazito.
Lakini kama tumekutana hivi ndugu zangu, lazima tuongee kitu cha maana.
Yes.
Kitu ni kwamba unajua kuna wenzetu kama vile Kongo kule nyumbani, wakina Bennett, wakina
Yeah.
Nani, kuna Sadi Baba,
Sadi, nani Sadi Baba, wakina
Na Bellamy.
kuna Bellamy,
Bellamy.
Yeah.
Wale watu kila mtu ana manager wake.
Yeah.
Lakini wanapokutana wanafanya kitu cha maana, ndio maana muziki wetu una push.
Yeah.
Hivyo ndio muziki wao unateka kwenye nchi yetu ya Kongo.
Yeah.
ndio hata Afrika pia.
Lakini tunapokutana hapa kama vile mabosi, mimi nimejifunza kitu kimoja, wasanii wetu wanavimba.
Yeah.
Mimi nikimwambia kwa mfano, mimi niseme Avre utafanya collab na Eric.
Yes.
Eric anavimba, Avre anavimba. Kila mtu anapenda jiona yeye ndio mwamba.
Yani
Sasa wasije kuona kama mabosi wanatoa hela yao ili muziki wetu uende mbele.
afu kubwa zaidi mabosi ni marafiki.
Ni marafiki.
Marafiki tunaongea kila leo,
Mimi nikiona Juma ndugu yangu huyo hapa, ndugu yangu tunashare naye historia. Huyu hapa ni mwipa wangu.
Au si mjomba sasa huyo
Mama yake ni dada yangu. Mjomba
yaani niko na mjomba mtu
mjomba.
Huyu hapa tena anakuwa uncle
mjomba
Mjomba mtu sasa.
tena.
Yaani
Yaani mwipo.
Yaani mimi unaona Uncle, huyu ni mpwa wangu, huyu ni ndugu yangu.
yaani hapa ni maanko tu inazunguka.
Au sio?
Lakini unakuta wasanii wanavimba. Hiyo kitu ni ushauri wasanii wetu kwamba maboss tunapost muziki ila tujapata faida kwenye muziki. Lakini tunasaidia kwa sababu ndugu zetu watafika mbele, baadaye tutapata faida. Unakuta unagharamia dola 500, 600, 1000. Kuna watu wengine wanatucheka kule Marekani. Ah, mnaharibu hela nini na nini. Lakini hawajui future. Unaona kwenye maisha usitegemee kuanza na furaha, utafeli. Anza na shida, pata furaha mbele, ndio utajua kama shida ipo.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana ukianza na furaha, ukipata shida nyuma, mbele, yani mbele. Wengine wanajiua, kama vile mfano wa kina Steven Kanumba. Alipoambia hiyo mali acha nayo, wewe tu acha nayo mali. Aliona mimi nitaumbuka. Lakini mimi kama nimeanza kwenye maisha kuumbuka, kumbuka nitakuwa ni kawaida mimi kurudia kuumbuka.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba wasanii wetu wa camp kama vile tunavyowasimamia sisi kama viongozi wenzangu hapa, mimi naongea na mdogo wangu sana, waache kuvimba, tufanye kazi pamoja, tupushi mziki. Sisi tuko nyuma sana kwenye jamii ya mziki. Sisi kama vile sisi tunavyojijua, tunavyotoka sisi, bado tuko nyuma sana sana kimziki kabisa. Kwa hiyo ningeomba mabosi Tukae na wasanii wetu tuwaonyeshe muziki uko hivi. Mimi nikimwambia Avri piga muziki, na nilikuwa namwambia Avri atapiga collab na ndo nani yule dogo Mr.
Director Mr. T.
T. Dogo alikubali. Lakini kama akajiona ni mwamba.
Mwamba sasa, yani ule mwamba.
Avri ana mwamba, wala ana mwamba. Sasa ile sio sawa. Kwa hiyo tutajitahidi ili tupush muziki wetu. Labda mwingine ataongea mambo yake na mimi naishia hapa.
Tulichukue hili hapa kutoka kwenu. Kuna namna mbili ambazo zinatufanya sisi wadhamini tupate faida. Mojawapo ni ile unamdhamini mtu, unategemea kwamba channel itanilipa hapo baadaye.
Kupigia nipo kwenye
Na kuna ile nadhamini kwa ajili ya vipaji, lakini hapo mbele nadhani madogo wakitrend, bosi ni mimi. Kwa hiyo nitatrend kupitia hivyo. Pengine nyinyi mabosi ambao mmekutana kama wanne, mnaweza mkatuambia kwamba mmeegemea upande gani?
Mimi kama mimi nilikuwa naongea msamani kwenye masuala ya channel. Channel kwa muda huu bado zinatulipa hela kidogo sana. Mimi nafikiri kama nyimbo ya Koro mwezi uliopita ililipa kama dola 72. Ni hela ndogo sana. Hazieneza kwenye viwango vya kusema hii hela itashuti, itafanya hivi kama hivi. Lakini tuna support future inapotokea hatujui. Ila kusema kwamba ni support juu nipate faida kwa channel kwa muda huo, bado mimi kwangu mimi bado. Ila bado atajua tu bro ametoa ya.
Atajua. Twende kwa mwingine. Bosi Kashindi.
Kwa upande wangu, unajua mtu akishajituma amfanyie mtu kitu.
Mike.
Mtu akishajituma eti mimi hawa au huyu lazima nifikishe sehemu fulani, huwa kwanza ajali na faida, kwa sababu ingelikuwa mtu ambaye anakwenda kumsaidia mtu kitu anajali na faida, maybe wanadamu tusingeliishi hivi. Lakini ukiangalia gisi dunia imeumbwa, Mungu amefanya kitu kizuri sana kuweza ku make sure kwamba kila mwanadamu ambaye anaishi katika dunia hii anaambatana na mwanadamu mwingine juu ya kubadilishana mawazo na juu ya kusaidizana, kwa sababu hakuna anayeweza kitu chochote. Sisi tunajiita maboss kwa sababu ndo tuna push, tuna support, tunatoa financial issues ku make sure kwamba ile kazi inaenda, lakini hatuna vipaji.
Ka.
Na ambaye ana pesa na ambaye ana kipaji wanapokutana anafanya kitu kizuri. So kwa upande wangu nikiangalia namna gani nimefanya The White Classic mpaka kwa sasa, at least natoka nayo mbali sana, na haikukuwa jambo ndogo la kupush watu almost 7 people kuanzia from where tume start mpaka hapa, sio kitu cha kuchukua, ni kitu cha mchezo. Na ingilikuwa naangalia faida, labda ningelikimbia mapema, lakini kwa sababu gisi Mungu ameniumba, nikianzisha kitu lazima nikifikishe sehemu ambapo ule mtu ambaye nimeanza naye safari aweze kufaidika.
Yeah.
Mimi nikiangalia kwa upande wa channel, The White Classic kwa sasa ina subscribers hivi tu kwenye K2 na vitu, lakini ukiangalia pia kwa upande wa viewers asipandi kivile, lakini still tuna push mpaka kieleweke, kwa sababu yes, kwa sababu vile vile wasanii tunawasafirisha.
Vipaji sasa.
Naweza nika labda Mungu ameniumba mimi nimtoe kwa mfano niko na Eric Tokosi. Eric Tokosi ameanza imba before mimi Kashindi sijakuwa karibu naye. Ameanza imba before, lakini nimekutanana naye na ikanibidi nifanye nini, nimsaidie. Nasaidia ule boss ambaye amemsaidia, na kwa sababu amemwacha sehemu fulani, na mimi nimemwona nikasema kwamba huyu mtu acha nimkaribishe. Vile vile mimi Kashindi kama Kashindi nitakapomsogeza pia, kuna wakati fulani labda atapata chance nyingine, hata kutakuja mtu mwingine ambaye anaweza akafanya zaidi yangu akamchukua, mimi sina shida yoyote. So tukiangalia kwa upande wa channel, sisi hatuko hapa juu ya kusapoti mtu kwa sababu tunataka faida nao, no. Tunataka kitu ambacho wazungu wanaita long term. So haijalishi wana spend how much money wana spend, but wana make sure kwamba wako katika industry ile ambayo kesho kesho kutwa itabaki historia na kutakuja kitu tu ambacho kitasaidia watu. Miaka ya zamani muziki ulikuwa unapigwa, lakini YouTube haikuwepo. Na watu labda msanii, boss anasupport msanii, msanii anapiga kazi, labda CD itatoka inaenda inafanyiwa labda matangazo, ile CD labda ni muhindi ainunue, lakini kwa sasa ni wewe mwenyewe una manage ile account, unaangalia. Kwa hiyo una uwezekano wote ule wa kusema kwamba hapana, mimi naona channel haiendi, mimi naishi hapa. So tuna control everything.
So ingelikuwa tuko na ile hali ya kusema kwamba sisi tunafanya hiki juu ya faida, labda tusingelifika hadi hapa. Cha msingi tu ni kuzidi kuangalia nini tunachokifanya, na wale ambao tunaweka kama vile wasimamizi, haize yule ambaye ana uelewa wa mziki aweze kuangalia sehemu gani aweze kupitia juu zile pesa ambazo zinakwenda kumsupport, pia zikifanya vizuri, aiza yeye akifanya vizuri itakuwa tena ni zawadi kwa mtu mwingine ambaye labda tunaweza kuinua hata vipaji vingine.
Oye. Tumepishana tumetoka.
So ninachokiomba tu ni hawa wasanii wetu ambao tunakwenda kuwasupport waweze kuangalia nini wanatakiwa wakifanya, na umoja uweze kuingia katikati yao kama sisi, kwa sababu hii ni surprise.
Yeah, kweli kabisa.
Hakuna, labda kuna kundi zingine hapa za mziki labda bado hazijaamini hii swala, lakini
Yeah.
Alo
kwa sababu mimi ni Mr. Plan niliangalia hilo kitu kwa undani zaidi.
ele leno kidogo pambane.
Kwa nini nisiongee na fulani na fulani na fulani ili tuweze kufanya kitu fulani ambacho labda kitakuwa funzo kwa watu wengine, na hiki ndo maana tumetimia hapa. Na nafikiria mawazo ya kila mmoja itaweza kusaidia pia wasanii ambao watakwenda kuona hii interview, na nafikiri itakwenda kuwajenga, na bado kuna wakati tutakwenda kuwashauria kama gisi member amekwenda kuongea hapo.
Yeah.
Mashauri yapo hapo kwa kuwashauri nini wanatakiwa waishi katika mstari upi. Sawa?
Yes.
Yes, hicho ndo wanaweza kuanza kuchangia.
Kwa nilitaka nijue hiki kutoka kwake Boss Mbuto, Boss Juma mwenyewe. Ni tukio gani tutarajie kuliona baada ya kukutana mabosi wanne? Kuna tukio lolote litafanyika before hamjaondoka au litafanyika mkiondoka alafu mtaliwezesha yani ibaki kama hii surprise ilivyotokea hapa ifanyike pia huko, jamii waone kumbe, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba muziki ni vita, kwamba mameneja wa watu wa makundi tofauti hawawezi wakakutana hivi wakashare glass pamoja wakafanya kitu kama hiki.
Kama bomu. Ibaki kama bomu.
Hiyo ni kweli.
Tutarajie kuona tukio gani huko before hamjaondoka hapa?
So naweza nikaongea kiufupi.
Yeah.
Kwanza nitoe ile fikra ya wasanii na mashabiki kufikiri labda mabosi wa kule labda uwaga waongei, sisi labda hawapo vizuri nini. Wote tuko vizuri tunaongea. Sema tu wasanii, si unajua wasanii ndio hivyo.
Yeah.
Wasanii ndio hivyo, wasanii wana mambo mengi. Unajua mtu akishakuwa na brandi hawezi akaongea na huyu nini na nini, lakini kitu ambacho watarajie, kitu ambacho tutakachokifanya, nahisi tutafanya kikao tena sisi kama mabosi, tutawakutanisha wasanii wengi wale ambao watatusikiliza sisi.
Yeah. Yes. Yeah.
Tutawakutanisha, najua kuna jambo tutakalolifanya sisi wote, na kila mtu ataona, atasema eti da, kiukweli tulikuwa tuamini hichi.
Ndio.
Yeah, najua ni hilo.
Yes, bana, leo ni Wazito Day, red carpet hii kama tunavyoona hapa tumekutana na mabosi, na kama tunavyokuambia kwamba mabosi wanapokutana lazima pawepo jambo, na jambo lenyewe ndo hilo sasa lipo lina loads, linakuja.
Kuna jambo
So kila mtu akae tayari, akae mkao wa kula kuona namna gani atalipokea hilo jambo.
linazungumza.
Mimi samahani.
Naam.
Mimi kama alivyoongea nani Juma hapa ni kwamba kweli kama pendekezo langu mimi kama mimi niongea na msanii wangu mimi, lazima wasanii wasiwe kile beef kama mabosi wana beef.
Yeah.
Tunaongea na Chile, tunaongea na Sadi Baba, anaongea na mimi, anaongea na Juma Mboto kama ndugu yangu hapa, lakini kwamba lazima tuweke wasanii wetu pamoja soon. Tena tutakuwa na interview hapa KASACO ili wasanii wetu wafanye kitu kizito kingine kwenye muziki. Sisi mabosi tutafanya uzito wetu kwenye hela, kila kitu tunafanya.
Yeah. Hela ipo jamani,
Hela ipo,
Hela ipo, hela ipo.
hela ipo,
hela ipo kabisa, hela ipo.
Kwa upande wa hela haina shida.
maokoto yapo.
Yaani kwenye madala tutavunja vunja hivi, lakini kwenye masuala ya kusema kwamba wasanii wetu ili tuwaonyeshe kwamba utu upo, lazima watafanya kitu.
Yeah.
Ndio.
Mtarajie mimi na waahidi. Yeah.
Hivi Sadike, kutoka unapokaa mpaka kwa membre na kuchukua masaa mangapi kwa drive?
Yes. Nishote kwanza niweke watu wazi hichi kitu.
Yeah.
Mimi na mabrother tunaishi nchi ambayo iko tofauti.
Yeah.
Mimi naishi Australia, wao wanaishi Marekani. Yes.
Ai, si mbali sana.
Sana kidogo.
Jamani, ni upendo mkubwa sana.
Yeah.
Australia, USA, Afrika, SA.
Mbali sana. Bora uje Afrika kuliko kwenda Australia, kwa sababu Australia ni mbali sana.
Bora kuliko kwenda
Kwa hiyo
Yeah.
Amerika, bora je Afrika.
sio kitu rahisi.
I say ni upendo mkubwa jamani. Shout out mingi sana kwa mabosi.
Nimejitahidi. Miezi miwili bado nimetoka, lakini nimeona nije nisupport brother.
Saluti kubwa sana jamani, saluti kubwa.
Hiyo ni kweli.
Yeah, kwako boss Chile.
Ndio.
Kutoka kwako hadi kwa Juma inakuchukua siku ngapi ku drive?
Ndio. Ndio. Kwa upande wangu mimi naishi state ya Indiana.
Yeah.
Kuna vitongoji ambapo sehemu wanaita Indianapolis.
Yes. Yeah.
So nikiwasha gari kutoka kwangu Indianapolis mpaka kwa Juma Mboto, nikiheshimia sheria ya barabarani masaa 7 niko kwenye mpini natembeza gari kwenye lami na kwenye speed
Yeah. Mbali. Tena kwenye lami, yani kwenye barabara, sio njiani.
Hapo ndo
70.
Shinji yani barabara hiyo.
Sio njiani, barabarani.
Hiyo ni barabarani ya, yaani barabara kuna lami nzuri na ni speed iko kwenye 70.
Sio njia, ni barabara jamani.
Na nikitoka kwangu nifike kwa Membra natembea masaa 6.
Yeah.
Kutoka Indianapolis kwenda Iowa Des Moines unatembea masaa 6 au masaa 6 na dakika kidogo tu, lakini sisi ambao tunauelewa zaidi wa haya masuala ya barabarani
Yeah. Barabara.
drive
Kusukuma ndinga sasa.
tunajua nini tufanye, tunajua kwa sababu kule kuna sheria,
Ndinga. Nasukuma ndinga.
Yeah.
mapolisi wako everywhere, kwa sababu kila polisi Marekani ana gari anatembelea. Hiyo ni gari ya kazi, sio hao watu wa huku hawana hata
Yeah.
Wana share.
usafiri. Kuna wengine hawana hata usafiri.
Wana share.
Labda nimeishi South Africa miaka 3, nimeona at least pia wanaweka arrangement nzuri, kwa sababu even that wao pia wanatembelea gari ya serikali, lakini wao ni polisi wawili wawili katika ndani ya gari. So Marekani kila polisi huwa anatumia gari lake, na wao wako njiani kwa kuangalia nani anatembeza overspeed, kwa sababu most of the time state ambayo iko speed zaidi ya wengine ni Texas, inafikia hata 75
17 bro.
na wengine wanafika hata 90.
19. Yeah, 19 years, yeah.
Sasa mtu wa Texas anapofika Kansas City, Missouri, anaposhuka huku Indianapolis, kuna wengine wanashikwa sana kwa sababu huwa anazoea speed ya kwao.
At 100 anaenda. Unapata shida ya.
So speed ya Indianapolis na speed ya Iowa Des Moines ni the same, wote wanaishia ku 70.
The same thing.
So sasa ikiwa nina plan ya kufika kwa member, naangalia nitatoka kwangu labda tuseme naweza nikatoka kwangu labda 10 PM, saa 4 usiku, nategemea nitembeze masaa 6 nifike saa 10. Kizuri zaidi masaa ya kwangu na masaa ya kwake vinapishana. Kwangu nikiwa saa 7 mchana, yeye kwake ni saa 6 mchana.
Sita.
Okay.
Na ndo na I think na ndo vile vile watu wa Juma Mboto pia vile vile mtu wa Kansas.
Juma ambao tunatembea masaa mawili tu. Mimi na Kansas ni masaa mawili.
So ukitembeza gari unaangalia polisi anaikaa sehemu gani. Ukishikwa unapewa ticket. Tena bahati mzuri mimi tena ni muhusika. Mtu akipewa ticket, akipewa point, mimi natoa ile.
Unatoa hiyo point.
Mimi natoa ile point na remove. Hata kama mtu anafungiwa license yake labda kwenye masuala ya speed, labda amepewa ticket hakujua nini cha kufanya ili aweze kulipa ile ticket. Mimi kama mimi hapa huwa natosha ile point zote kwenye license ya mtu, hata kama iko suspended.
Out drove.
Suspended kwa lugha yetu kama vile anafungiwa kutembeza gari.
Yeah.
Mimi na remove, natosha ma scratch yote ambayo iko ndani, mimi natoa na make sure kwamba mtu yuko katika the right way.
Okay.
So kwa upande wangu kuna vitu vingi huwa na vimudu sana. Ndo maana najivunia sana kadri Mungu ameniumba, na najivunia sana katika nchi ambayo nayoishi kufuatana na sheria.
Yeah.
Kuna vitu vingi ninavifahamu wapi nipitie kufuatana na experience ambayo iko nayo.
Yeah, nitake kujua hiki kutoka kwa Membra.
Ndio.
Membra ni tokea miaka 5.
Yeah.
Leo ndo mara ya kwanza kabisa umefika. Weka mic kidogo. Yeah. Yes. Tokea miaka 5 mpaka leo. Ni kipi ulikuwa ukimisi sana area hizi? Yaani ulikuwa huko lakini kuna kitu unamisi sana hapa, ni kitu gani?
mengi sana.
Nilikuwa namisi mtoto wangu.
Okay. Lakini saa hizi ashakukuta.
No, mtoto wangu mwingine yuko hapa.
Hakuna, basi.
Nilimwona leo asubuhi.
Da.
Basi.
Ndo
Nilikuwa namisi mtoto wangu sana.
mezani.
Unajua, mimi kwa sasa nina watoto 7.
Okay.
Wangu mimi na watoto 7.
Yeah.
Ndo amepata huko.
Nilikuwa na mtoto wangu Mari, sita wanapiga simu papa papa.
Yeah.
Yaani nilikuwa na miss sana. Na leo nilimuona, nilikuwa na boss.
Yes.
Nilimuona, yaani nilikuwa na miss sana ya. Yeah. Kingine labda kuna kingine unataka niulize.
Yeah, Juma mara nyingi unakuwa una miss nini unapokuwa upo USA, Nyarugusu hii unakuwa una miss kitu gani hapo?
Mimi kitu ambacho waga na misi hapa ni udongo.
Udongo. Natamani vumbi kidogo likupige hivi.
Unapenda vumbi.
Unajua ndo tulipokulia hapa. Ukiona vumbi lile kwenye mavideo za wasanii utaona Mungu we.
Yeah.
Natamani nije huko hilo vumbi hilo.
Nyumba.
Kumbe pia ni raha.
Vumbi pia ni raha.
Raha. Vumbi Ni raha.
Hatari.
Sadikei, nipate kujua hiki kutoka kwako. Hivi ushawahi kujutia kuwa Australia ukatamani ungefika Marekani one day?
Kuna siku ilitokeaga, bro. Yes, kwanza nakumbuka kipindi nilikuja hapa safari yangu ya kwanza, kuna demu fulani nilikuwa naye kwenye mahusiano, bahati mbaya akaondoka Marekani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hicho kitu kilinigusa, yes. Kwa sababu unajua yule mwanamke ambaye nilikuwa namuelewa na alikuwa ananielewa. Kwa hiyo kikanigusa, da, nienda huko mimi sijua na mpango wa kwenda Marekani.
Yeah.
Yes, hicho kitu ndio kimesababisha hivyo hivyo.
Okay.
Ila nimeshazoea.
Yeah. Bosi Juma, unadhani ni kwa nini wanaume ndo wanakuja sana huku ukilinganisha na wanawake kutoka Marekani? Wanaume ndo wanakuja sana.
Sana.
Unahisi ni kwa nini hivi?
So naweza nikajibu kwa ufupi. Unajua mwanaume ni mtu ambaye yupo yani yupo vizuri kwa kila kitu, yani ni mwepesi.
Uko vizuri. Ni mwepesi sana kwa fulani.
Unajua wanawake mama zetu ni watu ambao labda kuna wengine kuja huku lazima aruhusiwe na familia, sijui nini, yani inapitika vitu vingi, nataka kwenda Afrika anaulizwa unaenda kufanya nini, sijui mtoto wa kike, sijui nani nani. Lakini mwanaume hiyo inakuwa ni nyepesi sana kuja. Yeah. Na vitu vingine labda kiufupi wale ambao hawajaolewa wanaweza wakaja, na kuna baadhi wanakuja, lakini kwa mwanamke ambaye ameolewa, kwa mwanaume kumruhusu eti aje huku, hiyo inakuwa ni issue kidogo, sio rahisi sana.
Sure.
Yeah.
Ya Membra, unadhani na wewe ni kwa nini wanaume ndo wanakuja?
Wameongoza
Yaani wanaume wanakuja kweli. Kila wiki lazima tumpokee mgeni hapa.
Oh, after all nasema kwamba wanaume ndio vichwa vya nyumba. Kwa hiyo kuna wanaume wanapanga mambo yao, mwanamke atakataa, asikataa, anafanya mimi nitafanya hii kama mwanaume. Lakini mwanamke anaweza kupanga mimi nitaenda Afrika, so usiende. Unaishia hapo. Mimi kama nilivyokuwa naongea na wife, nina wanawake wawili.
Okay.
Yeah, nina Mama Rose na Mama Nicholas Marekani. Ya.
Na kuna wengine hawaamini kama Marekani kuna wanaoishi na wanawake wawili,
Yeah.
Wewe sio Mkristo.
lakini wapo
Mimi sio Mkristo.
Ni Mkristo wa mchongo.
Wala sio Mkristo, sio Muislamu.
Okay, sawa.
Umesilimu lini?
Mimi ni neno.
Ameuzwa. Karibu, karibu.
No, lazima niwaambie.
Karibu. Karibu, karibu, karibu.
Nipatie ulinzi. Okay, ni kwamba mimi unajua mke wangu wa kwanza
Karibu, karibu.
Yeah.
Mama Rose. Kipindi napanga safari kwenda Afrika, alisema mengi sana. Sema mimi nitaenda Afrika, nitaenda. Mke wangu huyu Mama Nicholas ananiambia usikae kambini hata siku moja. Siku moja unarudia.
wanakupangia yani.
Ananipangia, lakini unajua wale ni wake zetu, lazima tuwaheshimu na tunaishi nao.
Panga.
Sema tu wanawake wanashindwa kuja Afrika ni kwamba anakuja Afrika kwa madaraka ambayo iko juu yake. Ukisema no ni no. Ukienda usinitafute. Lakini unajua siku zote hata hapa kambini wanaume ndio wanatoka hata kwenye mikoani kutafuta hela nyingi kushinda wanawake.
Ndio.
Yeah.
Sasa ndio hiyo inasababisha ndio tunatoka kule tunakuja huku. Unajua watu wengine wanafikiria kwamba niweke kitu clear. Mimi siwezi nikatoka Amerika ili nije nikapate vumbi kila kitu niteseke waniwangie. No, hapana. Ninapokuja huku nina malengo yangu. Na unapokuja huku unaongea na mke wako au wake zako wakuelewe. Mimi nilipokuja huku mimi nilifanya hii safari, nani boss wenu anajua. Imechukua kama mwaka mzima. Alivyokuja mkubwa wake mimi nilipoteza
Kwanza mwaka jana
Kuisha
dola nani 1,200.
moja imeenda, hiyo imeenda kabisa.
Nika book, lakini wakaichukua. Mimi sikukuja Afrika. Wanawake walikataga. Lakini sometimes yeye nikatoa yani kama vile milioni 2.5 wakachukua wakina nani kataa, wakanirudishia hela.
kwa mwaka kushawishi. Yaani yeah.
Akabuki tena hii mara pili, nikamwambia mke wangu sorry baba, nisamehe niende kwanza nikaangalie. Unajua matatizo ni mengi hapa tunapoishi Afrika na Marekani, matatizo niko same thing, we are all black, tuko na matatizo yale yale. Kuna watu Eraston huko hapa wanakuwa na Eraston, toka hapo utajua matatizo yao na wabaya wako. Kwa hiyo unapokuja Afrika sio kuja kutembea kwenye vumbi na nano, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyokuja hapa, wake zangu wote nafikiri wote niliongea na wao. Niliongea na Mama Rose akanisikiliza, nikaongea na Mama Nicholas akanisikiliza. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Afrika wanawake kuja huku ni shida, kwa sababu wanawake kwenye vitabu wako chini ya madaraka yetu.
kama mwiko.
Ndio hivyo. Yeah. Yeah.
Tulizungumzie hili kwa mabosi sasa hapa, kwa sababu mabosi wengi mara nyingi wao ndo viongozi wa machannel YouTube.
Na mabosi wengi unakuta bosi anafungua channel and then anawaambia bana, mimi nataka tufanye kila kitu kinapostiwa hapa. Hivi inakuwa nini sasa hasa umemwajiri mfanyakazi au mwimba muziki unampangia bana tuposti hapa. Hichi kitu kimekaa vipi kwenu nyinyi mabosi?
Kwanza naweza nikazungumza kwanza kwa upande wangu, nirudi kwanza nyuma kwa kufuatana na swali ambayo Raston amekwenda kuuliza kuhusu inakuwa vipi wanaume wanakuja huku sana, wanawake hawaonekani huku. Naweza nikasema hapo kuna aina mbili za wanawake, kwa namna gani wanaishije. Kuna wale ambao hawajaolewa na kuna wale ambao wameolewa tayari. So yule ambaye hajaolewa hajakuwa na kipingamizi chochote cha yeye kushuka huku, bali labda inawezekana anaishi katika familia, na mtu kutoka Marekani kuja huku ana lengo gani kwanza mpaka limtoe Marekani kuja huku?
That's why.
So ikiwa mwanamke anapojieleza malengo yake na wazazi, labda anaishi kwa wazazi, wazazi wakiona kwamba hii lengo hali make sense, nafikiria haitakuwa easy yeye kuwa released kuweza kuja huku.
Fika huko.
Vile vile ikiwa mwanamke anaolewa, ana mume wake, tunajua sote kichwa cha nyumba ni nani? Ni mwanaume.
Mwanamume.
Na most of the people ambao wanaishi Marekani, ukiona mtu akishafanya miaka 3 4, ana plani tayari huko ambapo alikotoka, kwa sababu kule sio kwetu. Tumezaliwa huku na still tuheshimu Afrika, na we have to do lot of things ku make sure kwamba Afrika yetu tunaiinua, kwa sababu ukiangalia kwa sasa watu wengi wameenda Marekani kuanzia 2014 mpaka hivi, na ukiangalia mabadiliko ambayo Afrika inakwenda kuyafanya ni watu wengi sana ambao wanayafanya ni sisi wanaume ambao tunakaa na wake zetu tunafanya plan.
No, yeah. Yeah.
Eh bwana, mimi nimeshakaa huku Marekani karibuni 4 years, 5 years, na hapa kuna kiasi cha fedha ambacho labda kinatakiwa kifanyiwe mambo moja mbili tatu. So kwa ule ushupavu wa kuona kipi kinafanyika huku, mwanamke hawezi kuja kukimaliza kwa utaratibu mzuri, kwa sababu kwanza mwanamke ana udhaifu. Lakini ikiwa mwanaume anapokuja huku anahakikisha kile kitu kinapita katika msafara ambao ule wamekuja wameongea ndani ya nyumba. So lengo la wanaume kuja wengi sana huku, most of them wana make sure kwamba vile vitu ambavyo wanavianzisha huku hao wanakuja kuvianzisha huku, kwa sababu yeye ndo ana plani zote. Mwanamke anampa tu ni mashauri, lakini yeye ndo ana plani za kufanya yale mambo. That's why wanaume wengi wanafika huku. So nikikwenda kuingia katika swali ambalo mtangazaji amekwenda kuliuliza, kwa sababu gani sisi mabosi tunafanya kitu lakini tunahimiza au tunaambia wala ambao tunafanyia kitu kusema kwamba hii kitu unakifanya lakini kipostiwe hapa.
Hapa
Yes.
So hapa kuna mean mambo ya channel, right? So ile kwanza tunataka administration uweze kupita, kwa sababu ukimpa mtu pesa yako fanya hiki, unapokosa kumpashia hata shauri, ile pesa labda ataiharibisha. Lakini unapotoa pesa yako, eh bwana, kwa sisi kwenda na utaratibu mzuri na wewe kuheshimu kazi yako, mimi nafungua channel hii. Inawezekana ni namna gani unaishi na ule mtu ambaye unakwenda kumsupport. Unaweza ukampashia hata code, unafungua channel na unampa hata password, yeye pia anakuwa anaiangalia kipi kinaendelea juu aweze kujiongeza zaidi. Hawa mabosi kama hao wapo, na wengine wanataka wa make sure kwamba hii account inakuwa mimi ndo naimiliki, kwa sababu kipindi hicho, kipindi mimi natosha pesa yangu, nataka ni control pesa zinatembeaje, zinaenda kwa malengo ya mziki. Hii mziki je, inapostiwa kivipi?
Waambie waje wafungue mlango huku, wanafungia watu huko nje.
Nini kinaendelea? So that's why sisi maboss tunamiliki zile channel, ku make sure kwamba ulinzi unakuwepo katika channel, ku make sure kwamba tunaangalia utaratibu wa kazi ambao ule msanii anakwenda kuifanya inaendaje katika ile channel.
Watu wanapenda kutoka kwenda kukojoa, wanafunga huko nje. Waje wafungue.
Nafikiria hiyo ndio inaweza kuwa machache kwa upande wangu.
Binafsi yako sasa.
Ndio.
Tuje kwa Sadikei.
Yes.
Kwako sasa.
Issue ya channel,
Ya channel.
Issue ya channel.
yani channel sasa.
Yaani umiliki wako wewe bosi wa channel umekaa vipi?
Yeah.
Umiliki wa channel.
Kwa nini usimwamini mfanyakazi wako ukamwachia?
Inategemeana na mkataba bro, lakini asilimia nyingi unajua sasa unaweza ukampa msanii, tuseme unaweza ukampa msanii channel ya miliki, sawa, hicho kitu kipo, lakini kuna vitu huyo msanii hawezi akawa na ule tuseme ule uzoefu wa kusema eti ajiongeze kama mimi. Kwa sababu mimi channel za baadhi ya tuseme pale Kirui channel nyingi sana mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nawakosoa, kuna kitu ambacho kiko sawa hapo, natakiwa weke hichi, weke hichi. Mimi nina uzoefu sana kupitia hizi account za YouTube bro. Mimi na miaka 3 niko kwenye game sasa hivi. Kwa mimi na ule uzoefu wa channel, mimi channel yangu ikifikia kwenye hatua hii lazima natakiwa nifanye hichi. Natakiwa nifanye hichi. Sasa huyo msanii hiyo huo uwezo hana. Sasa utamwachaje hiyo channel?
Yeye ana base na kuimba tu.
Yaani anabezi tu aimbe, aende akaposti, ashare nini viishi viishe. Kwa iji ifikie stage ya kusema eti channel yetu inaanza kulipa. Wasanii wengi hawajui ku apply hapa bro.
Ndio.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili, msanii unamwambia hii video hii kama channel inaanza kulipa, kabla hauja upload unatakiwa i-add kwanza ile sehemu ya kulipa. Sasa unamwambia eti unatakiwa add video kabla watu hawajaanza kuitazama. Sasa hajui hiyo sehemu tena kuiadia wapi. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinasababisha mabosi wengi wamiliki machannel. Yes.
Kwa bosi sasa.
Kwa sababu kwa kuongezea hapo, kwa sababu kipindi channel inapofika kwenye hatua ya kulipa, kuna process ambazo zinafanyika.
Yes.
Labda ukiangalia sana mazingira ya huku hawataweza kuyafanya, sababu kuna wanaomba kadi za benki.
Yes.
Sasa mtu ambaye labda anaishi ndani ya kambi, hiyo kadi ya benki anaitoa wapi?
Hana account bank.
Sasa hizo pesa atakuwa anazipata kwa njia ipi?
Ni vyote vipo. Yeah.
So hiyo ni mojawapo pia ku make sure kwamba nitakapomiliki account na hakikisha kila kitu kinaenda kwenye mstari ambao unahitajika, na channel ikifika kwenye hatua hii, najua namna gani vipi itaweza kuitengeneza ili kila kitu kiwe sawa. Na Gisa amesema kuna hatua fulani unafikia, ukifikia katika kiwango hichi YouTube inakuwa pale kwa kukulipa. Sasa kama inakuwa pale kwa kukulipa, wewe kama wewe ambaye ni mmiliki wa channel, msanii ukimpa ile opportunity, yeye ana focus sana namna gani atunge wimbo, namna gani aingie studio, namna gani atafute hali ya kufanya shooting. So ukimpa tena mzigo ya yeye kuwa na ile control, ana control ile channel, hivi vitu haviendani. Sometimes inaboa, inazingua.
Inazingua. Tusikilize na kwa bosi after all brand.
So nahisi mimi sitaongea vingi kwa sababu mabosi wenzangu wameongelea ya vitu ambavyo nilitaka kuviongelea wameshaviongelea. Kifupi tu naweza nikasema yani kitu ambacho kinachotushinda kuwapa machannel wasanii wetu wa huku ni hivyo hivyo, kwa sababu yani ni YouTube. Kule YouTube labda unaweza ukampatia msanii YouTube ile ambaye haijasajiliwa, yani ni ile ya kawaida, yani uko pale kujifurahisha, yani unafanya biashara vya YouTube ni kujifurahisha. Unaweza ukampea msanii, lakini YouTube ambayo imesajilishiwa uweze ukampea msanii, kwa sababu kule YouTube kuna message zinaingia zinatakiwa wewe mwenyewe uwe unazijibu. Pale pale kunaweza kuingia message, tunataka utupe social security sasa hivi.
Ndio.
Huyo msanii hiyo security nani social security ataitoa wapi?
Ataitoa wapi?
Ni vigumu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatufanya tusiwapee wasanii. Na kingine, wasanii unaweza ukampea channel, unaona anajua kila kitu, password. Kuna mtu anaweza akaja kama mimi hivi, naweza nikaja msanii fulani, eh bwana, ni hivi na hivi na hivi na mkoropi, yeye anasema eti mimi niko na YouTube yangu, ni nini na nini, mimi namiliki YouTube. Unaona, nikiwa kama ana password ile, anaweza kafanya chochote, anaweza kabadili password ambayo mimi naijua, yeye ile YouTube anaimiliki yeye, na ni YouTube ambayo mimi nimeifanyia kazi, nimeifanyia kila kitu, na ndio kitu ambacho sisi tunaogopa, kwa sababu sisi tunatoa hela kule nyingi sana
Ndio.
Bro.
kwa kufanikisha hivyo vitu.
Hii ni kama business, ni kama business.
Business bro.
Yeah, ndio hivyo.
Tuna plan something ambayo itakam.
Yaani kuna ile sasa unakuta kuna wengi sana wanamziki ambao wanaanza. Waga mara nyingi wanahofia sana kwamba mabosi wa United Marekani wakikupa nafasi ya kusema kwamba uanze mziki ingawa bado iko chini. Kuna ile bana ikifika level fulani unashangaa bosi anaanza kuzingua. Anaanza kupita hivi. Mwisho wa siku anafeli kabisa kufanya kazi kwenye ile channel, lakini anabaki nayo ikiwa kwenye hatua ambayo iko hivi. Yeye mwenyewe anajua kabisa hii hatua hii ingefika stage ningelipia, ingeanza kulipia. Lakini bosi anafanya kama kufeli pale. Baada ya hapo anabadilisha mfumo wa mfanyakazi au anaweza akabadilisha mfumo wa kazi kwenye ile channel. Sawa. Nyinyi mnaweza mkatuweka vipi kuhusiana na hilo swala?
Okay, kifupi ni jibu hapo.
Unajua kila mtu ana roho yake na akili yake.
Ana roho yake, ndio. Ndio.
So unakuta tena, niende kwa upande si mabosi. Kuna mtu anaweza akaja eti wewe nitakusapoti. Ile anaona fulani yupo huku Marekani anasapoti na anavuma, sijui na mimi nifanye hicho kitu, lakini hajajua katika mziki kuna nini.
Anasapoti.
Nini?
Changamoto.
Unaweza ukatoa na unapoteza, na ni
Ndio.
Unapoteza.
kitu ambacho yani ujiweke pale, mimi nitapoteza kwanza,
Yes.
Ndio.
yeah, baadaye ndo utafanikisha. Mtu anaweza akafanya hivyo akaja kuona ah, mbona mimi niko natoa hela nyingi lakini siingizi.
Ndio.
Ndio maana unaona wengine wanaingia
Kimbia.
Anakwepa.
mitini, wanaona pale aingizi kitu chochote, hapo hapo anakimbia. Lakini inaomba ni moyo, kusapoti mtu ni moyo kwanza.
Ni moyo.
KASACO TV, we make it happen.